Mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media, mambo vipi mtazamaji wa Gala Vibe? Tumekutana hapa ndani ya Film Focus tukihakikisha tunapiga story kuhusiana na movie. Nakupa kidogo tu vionjo vichache vichache ambavyo vitakuinfluence wewe uende ukaangalie movie. Naelewa wapenzi wenzangu wa movie mpo tayari, mmechill hapo mkisubiri ni nini nataka kuongea juu ya swala zima la movie za mwaka 2025. Bwana, ukiongelea movie za mwaka 2025, action movie ambazo zinafanya vizuri, huwezi ukaacha kuongelea movie ya A Working Man. Bwana we, hii ni bonge la movie. Kama unavyomjua Jason Statham ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa action. Ana movie zake nyingi ambazo zimefanya vizuri, zimechukua matuzo na matuzo na matuzo. So amekuja na kipande, amekuja na kibao kipya cha movie, naweza nikasema hivyo, kinaitwa A Working Man ambayo inafanya vizuri. Movie imeachiwa Machi 28 mwaka huu, na lakini ni movie ambazo zinafanya vizuri sana sana. Ni movie fulani hivi ambayo inamuelezea jamaa aliyekuwa askari hapo mwanzoni, mjera fulani hivi, lakini baadaye akaja akaachana na mambo ya uaskari na kuingia katika masuala mazima ya ujenzi. Lakini alipokuwa akifanya masuala hayo ya ujenzi, binti wa bosi wake akatekwa na majambazi ama tunasema akatoka na manyang'ao, yes, vitu kama hivyo. Sasa yeye akatumia ujuzi wake kwenda kumsaidia binti huyo. Bwana we, movie ni nzuri sana, ni nzuri, ni nzuri. Movie fulani hivi ambayo kidogo ina mapenzi kidogo lakini pia ina action kwa wingi sana. Location nimependa sana kwa sababu amechezea by the way, amechezea Uingereza, amechezea London Uingereza, lakini pia kuna mazingira fulani hivi amazing kama porini wanacheza, lakini mazingira, muonekano very very quality ambayo inafanya mtu, inamuinspire mtu kwenda kuangalia. Movie inafanya vizuri jamani, narudia tena, inafanya vizuri. Jason ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini kitu ambacho ni huwa siondoki hapa mpaka nikuambie ni gharama zilizotumika ndani ya movie hiyo. Movie hii bwana imetumia takriban dola milioni 100. Can you imagine? Hizo ni dola. Ukizileta kibongobongo ni shingapi? Unakula wewe na familia yako na unaziacha na hufanyi kazi yoyote ya kukuingizia tena hela. Yaani na kwa kazi yako kula, kuspendi, whatever, na unaacha. Imagine watu wana invest kwenye movie tu milioni 100. Tena sio milioni 100 tu, takwimu zinasema ama dokumenti zao zinasema ni milioni 100 na zaidi. Though movie imekuwa na wakosoaji wengi, kama unavyojua nchi za wenzetu lazima movie iwe na wakosoaji. Ina wakosoaji wengi, lakini movie inafanya vizuri kwa sababu takriban mpaka sasa hivi wameshaingiza robo ya pesa walioitumia. Ina maana ina mwezi mmoja tu, can you imagine, lakini imeshaingiza robo ya pesa walioitumia. Ina maana ikifika mwaka itakuwa ina faida maradufu. Ni movie ambayo inafanya vizuri sana mtazamaji. Mimi sina mengi leo ya kuongea, nataka nikuache na trailer ili uende ukafaidi, uenjoy, urelax, urefresh na siku nyingine urudi ndani ya Gala Vibe ili nikuinfluence jinsi ya kwenda kuangalia movie. Mimi niite Jojo TZ, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane baadaye. Bye bye.
To me.
Get my back if I ever need it.
This is human trafficking. I'm gonna find her. You better go full on. Time to get to work. Get to work. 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 Get to work. He's hunting us. Work. Work. Get to work. Work. Work.
I'm gonna cut your heart out.
Good luck. Get to work. Jason Statham.
Oh, that is not good.
Do you know who you are? People whose mommy dresses them funny.